Mambo vipi? Karibu Vivi Kitchen uweze kujifunza mambo mbalimbali yanayojiri katika channel hii. Kama ni mgeni, karibu sana, uweze kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kucomment. Kama ni mwenyeji, twende pamoja tuweze kujifunza mambo mbalimbali. Na leo nakuletea njia rahisi za kuweza kutengeneza unga wa ubuyu. Kama unajiuliza namna gani unaweza kupata unga wa ubuyu, sasa leo kipengele hiki ni muhimu sana, naomba uweze kunisikiliza na kuweza kunifuatilia mpaka mwisho wa video hii. Utahitaji kuwa na ubuyu wa mbegu, ambapo ubuyu wa mbegu utauanika juani uweze kupata kukauka vizuri, iwe rahisi kuweza kupiga piga ule ubuyu wako. Utakuwa na kinu kama cha kwangu hapo unachokiona, utakuwa na chekeche, utakuwa na beseni pamoja. Kama utakuwa hauna kinu, basi utachukua kiroba chako, mfuko wote ule wa sulfate, utaweka ubuyu wako, utaanza kupiga piga. Lakini leo mimi nakuonesha kwa kutumia kinu. Utaanza kuweka ubuyu wako kidogo kidogo kwenye kinu, unaanza kutwanga, utatwanga, utatwanga kama jinsi ambavyo unaona kwenye video. Ukishatwanga, hakikisha unatwanga kabisa mpaka mbegu zile zinaonekana kabisa zinakuwa na weusi, ili kuweza kupata unga mwingi zaidi. Kwa hiyo utaendelea kutwanga ubuyu wako vizuri kabisa na utachekecha. Lengo la kuchekecha, tunachekecha unga mabuyu yetu ili tuweze kupata unga ambaye ni laini mzuri, ambao hautakuwa hauna takataka. Kwa hiyo hizo unaona hapo mbegu zinabaki kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuchekecha unga utaonekana kama hivi unavyoona. Unga ni mlaini mzuri, na unga huu una matumizi mbalimbali. Unga huu una matumizi mbalimbali. Vivi Kitchen natoa mafunzo mbalimbali katika utengenezaji wa ubuyu wa vipande, ubuyu wa kawaida, ubuyu wa Zanzibar, karanga za mayai, halfcake, kashata za karanga na mapishi mbalimbali ambayo nayatoa. Karibu WhatsApp uweze kunitafuta, uweze kuniambia unahitaji kujifunza kitu gani. Okay, sasa baada ya kuweza kutengeneza unga wako wa ubuyu, basi unga huu unaweza ukautumia katika matumizi mbalimbali. Ni wewe unahitaji kutumia kwa namna gani. Matumizi ya kwanza kabisa, unga huu wa ubuyu unatumika kutengeneza kashata za ubuyu kama jinsi ambavyo unaziona za kwangu hizi hapa kwenye tray, tayari nishapika vizuri kabisa. Kwa hiyo unga wa ubuyu unatumika kutengeneza kashata za ubuyu au ubuyu wa vipande, au watoto wengine wanaita ubuyu matofali. Okay. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Ya pili, unga wa ubuyu unatumika kwenye ubuyu wa mbegu, ama unapika ubuyu wa Zanzibar ama unapika ubuyu wa kawaida. Kwa hiyo huo unahitajika kwa ajili ya kuweza kuongeza ulaini na kuongeza nyama zaidi kwenye ubuyu, kama jinsi ambavyo unaona ubuyu wangu nimeweza kupika vizuri. Huu ni ubuyu wa Zanzibar, nimeongeza na unga wangu wa ubuyu, kitu hicho hapo. Yaani ubuyu ni mlaini, una unga mwingi. Hiyo ni matumizi ya pili ya unga wa ubuyu. Matumizi ya tatu ya unga wa ubuyu, unaweza kupika unga wenyewe kama jinsi ambavyo unaona hapa. Nimeweza kupika tu unga wa ubuyu kwa njia rahisi kabisa. Na unga huu wa ubuyu unaweza ukapaki vizuri kwenye vifungashio vyako na ukaweza kwenda kuuza. Ni biashara ambayo ni rahisi, haina kazi ngumu. Kwa hiyo unaweza ukafanya tu. Umeona? Na somo hili nitakuletea ndugu mtazamaji wa chaneli hii, nitakuletea hili somo la kutengeneza unga wa ubuyu kwa njia rahisi kabisa, na unaweza ukajipatia fedha ukaweza kujiajiri kupitia huu unga wa ubuyu. Ni unga ambaye mtamu, yani mzuri sana. Kwa hiyo wateja wako natumai kwamba wanaweza wakaupenda. Watoto wanaita lambalamba. Kwa hiyo ni vizuri ukitengeneza, basi nenda kauze, tafuta masoko yako, kauzie wateja wako. Njia rahisi kabisa.
Kwa hiyo unga wa ubuyu una matumizi mengi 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 mengi. Pia unga wa ubuyu unaweza ukatumia kwa ajili ya kutengeneza juisi. Ukatengeneza juisi yako vizuri kabisa, ukachanganya na vitu vingine vingine, mfano unaweza ukaweka tangawizi, ukaweka na rosera na ukapata juisi ambayo ni nzuri kabisa kwa ajili ya afya yako. Pia unga wa ubuyu unaweza ukatumia kwenye uji. Hapa kwenye uji jamani, unga wa ubuyu unaweza ukatumia kwenye uji. Tena uji utakuwa ni mzuri sana, yani unakuwa na kauchachu fulani hivi. Uji unakuwa ni mtamu. Kwa hiyo nakushauri leo kama ulikuwa hujui, basi hebu nunua unga wa ubuyu, nenda kaweke kwenye uji wako uweze kuenjoy. Na una faida nyingi sana huu unga wa ubuyu ukiweza kutumia kwa matumizi yako ya kila siku, mfano kwa ajili ya kunywa, kwa kutumia kwenye juisi ama ukatumia kwenye uji wako. Pia mbegu za ubuyu ambazo umetwanga na umechekecha umepata, na zenyewe zina kazi yake pia. Natumai umeweza kunisikiliza vizuri namna ambavyo unaweza ukaandaa unga wako wa ubuyu na pia matumizi gani ya ubuyu unaweza kutumia. Kwa hiyo kuna matumizi mengine, naomba uweze kukomenti hapo chini uweze kuniambia, je, matumizi mengine ya unga wa ubuyu ni yapi kabisa. Kama mimi ya kwangu nimeshataja hapo, basi naomba uweze kunitajia kwenye comment yako ambayo unajua. Mafunzo ya ubuyu yamewasaidia wanafunzi wengi sana na wameweza kujiajiri na kuweza kujipatia vipato vyao. Wanafunzi wengi sana ambao wanaendelea kutengeneza bidhaa ambayo ni bora, bidhaa ambayo ni nzuri, kama jinsi ambavyo unaona hapo ni mirejesho ya dada Gladness kutoka Mwanza. Kuna Asia, kuna Mama Jaidani, yani wanafunzi wapo wengi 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 wengi. Dalidia kutoka Moshi, Neema kutoka Mbeya, Eva, Neema kutoka Tabora. Hawa ni wanafunzi ambao wanaendelea kuvuna pesa kupitia biashara ya ubuyu, na wengine wapo wengi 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 wengi, sijawataja hapa. Kwenye description nimekuwekea linki mbalimbali ambazo zina mirejesho ya wanafunzi waliojifunza mafunzo haya.